Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru sana kwa nafasi hii ambayo umenipa na mimi niweze kuchangia hii hotuba muhimu sana ya Waziri wa Uwekezaji, Viwanda na Biashara. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nimepitia hotuba, nimesoma hotuba yote ya Mheshimiwa Waziri ambayo ina kurasa zipatazo 201. Na napenda nikiri kabisa kwamba taarifa hii ya Mheshimiwa Waziri imesheheni mambo mengi muhimu sana katika ujenzi wa taifa letu. Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini pia nimeangalia taasisi zetu zinavyofanya kazi vizuri. Taasisi ya CAMARTEC, TIRDO, TIMDO na SIDO, kazi nzuri walioifanya ya teknolojia ya kisasa ya kuandaa mashine ambazo zinaongeza thamani ya bidhaa zinazozalishwa kwa ajili ya usindikaji wa mazao ya kilimo, mifugo na uvuvi. Hii ni kazi nzuri sana ambayo inafanywa na taasisi zetu hizi, na mimi nichukue nafasi kuwapongeza sana ma-CEO wa hizo taasisi, lakini na watumishi wote. Lakini kazi kubwa hapa ni kuzisaidia hizi taasisi sasa ziweze kufanya kazi vizuri zaidi. Utakuta taasisi kama hizi zinafanya kazi kubwa kama hiyo, lakini nenda kaangalie bajeti zao, utasikitika sana. Serikali itenge fedha nzuri nyingi za kutosha kuziwezesha hizi taasisi. Tuna vijana wetu waliobobea vizuri na ndio wanaoyafanya haya mambo makubwa. Kwa hiyo ni muhimu sana wakaweza kupewa fursa ya kuweza kufanya kazi vizuri zaidi. Mheshimiwa Mwenyekiti, swala lingine ni swala la uwekezaji wa serikali pamoja na sekta binafsi. Waheshimiwa wabunge, hili swala la uwekezaji wa serikali na sekta binafsi linahitaji kuangaliwa kwa makini sana. Mikataba mingi tuliyoingia inanyonya mapato ya nchi. Mikataba mingi tuliyoingia katika uwekezaji wa serikali na sekta binafsi inanyonya uchumi wa nchi, inahamisha rasilimali za nchi, lakini inahamisha ajira za Watanzania. Lakini vile vile katika mikataba hii mingi tunayoingia inapora ajira za Watanzania. Kwa hiyo unajikuta kwamba mkataba unaingiwa wa Watanzania hawa ambao wanatumia rasilimali ambazo fedha za Watanzania zinaenda kulipa ajira kwa Watanzania wengine, wakati tunao vijana ambao wanaweza kufanya kazi nzuri sana hapa. Ipo mikataba mingi, Mheshimiwa Mwenyekiti, ambayo tunayoingia ambayo ni questionable na mingine imetuletea madhara makubwa sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunayo mikataba sasa hivi TPA naye ameanza kutafuta mdau, ameanza kutafuta mbia. Mikataba ya namna hii. Lakini ipo mikataba inayotusumbua mpaka sasa hivi ya TRA na Sispa Company ambayo nayo inahamisha fedha za Watanzania. Lakini ipo mikataba mingine tumeingia majuzi hapa ya India Tech Mahindra na TANESCO ya zaidi ya bilioni 70 kwa ajili ya kuendeleza mifumo ya TEHAMA, wakati wataalamu wa TEHAMA tunao hapa wa kila aina wanaoweza kudevelop mifumo ya TEHAMA. Vijana wetu wameandaa mifumo mizuri kama GPG, POSI, na hata Max Malipo, mifumo mizuri tu. Leo unaenda kutafuta mfumo India kwa ajili ya kufanya nini? Sasa mikataba ya namna hii, Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, imekuwa ikituletea madhara makubwa sana. Na hivi sasa hivi nasikia Symbion inapigiwa chapuo hapa tuilipe bilioni 356. Bilioni 356. Lakini inapigiwa ili chapuo, wakati huo huo hatuambiwi aliyeingia mkataba huo na kutusababisha tuwe na mkataba ambao hatuwezi kuexit, hata kama mkataba ule unatuingizia hasara, amechukuliwa hatua gani? Tunaambiwa na chapuo hilo linapigwa bila kuambiwa kwamba huyu Symbion malimbikizo yake ya kodi ni shilingi ngapi na anapaswa kutulipa shilingi ngapi. Linapigwa hilo chapuo, hatuambiwi ukaguzi gani uliofanyika juu ya mambo yaliyojificha nyuma ya kazia hili. Mheshimiwa Mwenyekiti, wabunge tukataeni mikataba ya namna hii, lakini tukataeni hata kulipa hizi fedha. Uchunguzi ufanyike, ukaguzi wa kina ufanyike, kilichojificha nyuma ya Symbion tuweze kuyajua yote mazagazaga yaliyopo na tuweze kuzijua haki zetu zilizopo katika hilo eneo. Lakini mikataba yote ambayo tunaitambulisha kwamba ni mikataba mibovu iitishwe hapa bungeni tuweze kuifuta. Mheshimiwa Mwenyekiti, swala lingine ni hili swala la mfumuko wa bei. Swala la mfumuko wa bei ni kweli imeelezwa hapa kwamba mfumuko wa bei umesababishwa na Uviko 19. Mfumuko wa bei umesababishwa na vita vya Urusi na Ukraine.
Tumeelezwa hapa, ni kweli sababu hizi zinachangia mfumuko wa bei, lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nikwambie zipo sababu zingine ambazo zimechangiwa na ukosefu wa uadilifu wa viongozi wetu na watendaji wetu. Zipo sababu zilizosababishwa na uzembe na usimamizi dhaifu wa maeneo mbalimbali ambao tunaufanya sisi wenyewe. Kwa hiyo ninachotaka kusema na kuliambia bunge lako hili Mheshimiwa Mwenyekiti ni kwamba mfumuko wa bei huu unaoendelea hivi sasa umesababishwa na umetengenezwa na tumeutengeneza sisi wenyewe tuliomo humu ndani. Mateso hayo ambao wanayapata wananchi sasa hivi ya mfumuko wa bei tumeyatengeneza hapa kwa kukosekana kwa uadilifu, kwa kukosekana kwa usimamizi makini. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna swala la upangaji holela wa bei. Upangaji holela wa bei, sisi wote tunashuhudia hapa, bidhaa zote zimepanda bei. Kila siku zinatangazwa bidhaa kupanda bei, kila siku zinatangazwa kupanda bei. Lakini ukweli ni kwamba pamoja na sababu zingine, sababu ya upangaji holela wa bei, mtu anaamua tu kupandisha bei, hili swala limekuwa likiturudisha nyuma sana, Mheshimiwa Mwenyekiti. Na waziri hapa ametueleza kwamba kuna upandaji holela wa bei, lakini tunachoshangaa ni kwamba kama kuna upandaji holela wa bei na yeye waziri anajua na anayo mamlaka yake ya FCC inayosimamia ushindani na sheria ya ushindani namba 8 ya mwaka 2003. Hawa watu wanaopandisha bei kiholela kwa nini hawajachukuliwa hatua? Kwa nini hawajachukuliwa hatua? Anawajua waziri, anawajua waagizaji wa mafuta nje ya nchi, anawajua waagizaji wa ngano nje ya nchi, anawajua wazalishaji wa ndani, na amefanya tathmini na akagundua watu wamepandisha bei kiholela. Hao waliopandisha bei kiholela kwa nini hawajarudishwa kwenye mstari ili wananchi waweze kupata bei nafuu? Waziri kwa nini anawaogopa hawa? Au anataka kutuambia kwamba watu hawa wana nguvu zaidi kuliko serikali? Au waziri anaubia nao na kuwaacha Watanzania waendelee kuteseka na mfumuko huu mkubwa wa bei wa kuamuliwa na watu waliokaa na kukubaliana tu tupandishe bei? Mheshimiwa Mwenyekiti, swala la pili ni swala la uhaba wa nishati ya umeme. Swala la nishati ya uhaba wa umeme, kamati imetueleza hapa. Imesema ilipotembelea viwanda viwili ikaenda kugundua kwamba kuna viwanda umeme ulikuwa unakatika mara 10 ndani ya masaa 4. Ni maneno ya kamati, sio maneno ya Mpina. Umeme ulikuwa unakatika zaidi ya mara 10 ndani ya masaa 4. Pale unategemea kuna uzalishaji gani? Uzalishaji viwandani unashuka, na kama uzalishaji viwandani ukishuka, wafanyabiashara wataamua kupandisha bei ili kufidia gharama ya ambapo kwa sababu uzalishaji wao utakuwa umeshuka, ili waweze kufidia gharama ya uzalishaji na kupata faida. Na ndio lazima upate mfumuko wa bei. Mheshimiwa Mwenyekiti, dakika moja.
Haya, malizia.
Mheshimiwa Mwenyekiti, la tatu ni mafuta. Mafuta, mbunge mwenzetu hapa Mheshimiwa Hamisi Tabasamu, mbunge wa Sengerema, alitueleza kuna wizi mkubwa unaofanya kwenye bulk procurement PBB, Petroleum Bulk Procurement Agency. Kuna wizi mkubwa unafanyika kule, lakini sasa hivi hoja ya wizi inayofanyika kule kwenye agency ya kununua mafuta tulitegemea ingeweza kuwekewa ukaguzi wa haraka. CAG na PCB wakavamia wakafanya ukaguzi na kujua ukweli kama Watanzania wamepandishwa bei na mafisadi wachache na wizi na wezi wachache, tukaujua ukweli. Lakini sasa hivi hoja inaondolewa kwenye wezi waliofanya wezi, inapelekwa kwenye tozo ambazo hizi tunapata shughuli za maendeleo nyingi kutokana na hizo tozo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni lazima hakuna Mheshimiwa Mwenyekiti, hivi seriousness yetu iko wapi? Watanzania wanalia, wanapandishwa bei za mafuta, watu wanatangazwa kufanya njama za manunuzi, wanafanya wizi kwenye manunuzi, wanapandisha bei makusudi. Tunaletewa taarifa hapa bungeni, ukaguzi haufanyiki, uchunguzi haufanyiki. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni lazima mambo haya tuyakatae na lazima tuwahurumie Watanzania. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Mpina. Tunaendelea na Mheshimiwa Cosato David Chumi, baadaye.